Shetani huwezi kumuona kwa mwili. Shetani ni binadamu anayekaa ndani ya mwili wa mwanadamu. Ndio tunarudi sasa pale kwamba shetani anapotaka kufanya kazi anatumia watu ambao watu wao wanakuwa ni washirikina, watu wao wanakuwa ni wachawi, watu wao wanakuwa ni waabudu shetani, Freemason, Illuminati, Devilship. Watu wao wanakuwa ni magrupu mengi. Kuna vikundi vingi vya watu waabuduo shetani, kama unavyoona kuna vikundi vingi vya warokore na vikundi vya dini nyingi unavyoziona hapa duniani, na wao wako hivyo. Sema tofauti ya wao ni kwamba wanajificha, wanafanya ibada zao kwa siri. Kwa hiyo mwingine, unanisikia, anakuwa hivyo kwa sababu ya kafara lililotengenezwa za watu wengine kufanikisha mambo yao. Hivyo vitu watu wanapaswa vielewe. Watu wanapaswa vielewe. Ushoga muda mwingine ni roho. Ushoga muda mwingine ni roho. Kuna watu wengine wanakuwa mashoga kwa tamaa, lakini wengine wanakuwa mashoga kwa sababu ya roho. Zile roho zinaachiliwa ndani yao. Yapo hata kuna majini yapo, majini kabisa. Kama kiroho huko vizuri kitupiwa, unaweza ukawa shoga.
Sitaki hii safari niondoke mwenyewe, nataka niondoke nanyi mashabiki. Maks Media kwa habari za uhakika. Msisahau kusubscribe chaneli yetu, tunawapenda sana.
Mpenzi mtazamaji wa Maks Media, siku ya leo tumepata bahati ya kukutana na mtumishi wa Mungu Nabii Frank Mchovu, au sio bwana? Tunataka tuzungumze kuhusiana na mwaka huu 2025. Watu wafanye nini kuepukana na mambo mabaya? Maadili kwa sasa yamekuwa yameshuka kwa kiwango kikubwa sana. Kuna baadhi ya watu wameonekana kwamba ni mashoga, kuna baadhi ya watu wameonekana kwamba wanafanya vitu ambavyo si vizuri sana kwa watoto, lakini pia hata kwa jamii nzima. Sasa tukaona sio kesi, tuje tupige story na mtumishi wa Mungu Nabii Frank Mchovu, Sauti ya Radi, kwa 2025. Mtumishi wa Mungu, kwema?
Kwema kwema.
Kuna vijana wengine wanakengeuka, vijana wengine wanapotea, kwamba sasa hivi wanaume wanabadilika kuwa wanawake. Tunaizungumziaje wewe kama mtumishi wa Mungu?
Sasa hiyo ni lazima tuizungumzie kwamba yaani hili ni janga la kitaifa. Ili hapa ni janga la kitaifa kwa sababu tu sio tu wanaume peke yao, lakini hata wanawake pia wamegeuka kuwa ni wasagaji. Unaposema ushoga, manake ushoga wa wanaume kwa wanaume kuingiliana na wanawake kwa wanawake kuingiliana. Sasa hicho hapo labda nikizungumzia ni kitu kimoja kwamba watu wanapaswa kuelewa kwamba matukio kama hayo matukio yanalenga ushetani katika dunia. Kwa sababu ukirudi katika maandiko, hata ukarudi katika hali ya kawaida, unapomuona mwanaume kwa mwanaume, maana yake wale hawawezi kuendeleza kitu kinaitwa nini? Kizazi. Wanaume kwa wanaume wanapoendelea hawawezi kuendeleza kitu kinaitwa kizazi. Na watu wasipokijua, ukitaka kumjua shetani usitegemee utakuja umuone shetani hivi. Shetani hata kama ukimuona sura yake, utamuona katika sura ya binadamu. Unanielewa vizuri? Shetani hata ukitaka kumuone sura yake, hata katika ulimwengu wa roho utamuona katika sura ya binadamu. Mimi wakala na kwanza namuona shetani ana ile kamati yake, kaboniti yake, naweza kusema hivyo, kamati yake ile,
Umeona shetani?
kamati yake ile, unasikia? Walikuwa namuita Lucifer. Kipindi hicho mimi nafikiri nilikuwa chuo.
Unamuona Lucifer?
Umeona? Sasa wanamuita Lucifer. Tuna kijana hapa tumemleta, ambayo kijana nilikuwa mimi hapa.
Okay.
Umenyelewa? Lakini mimi Lucifer alivyokuwa namuita huyo Lucifer, mimi Lucifer nilimuona ni binadamu.
Binadamu.
Ni binadamu. Si unanielewa vizuri eh?
Anafanana vipi?
Binadamu ni mweupe yani binadamu ni mweupe, amevaa suti nyeusi, yani katika hali hiyo ya ubinadamu, yani anaonekana katika hali ya ubinadamu.
Lakini mtu ambaye anabadilika badilika.
Umenyelewa? Mimi nilimuona katika sura ya ubinadamu na sura yake naikumbuka mpaka sasa hivi ya ubinadamu. Sasa na hiyo ilikuwa ni katika ulimwengu wa kiroho. Jambo wasilolijua watu ni kwamba kitu chochote kinachoitwa roho kina uwezo wa kubadilika na kuwa kitu chochote. Kina uwezo wa kubadilika na kuwa kitu chochote. Na watu wanatakiwa watambue kwamba Mungu anapotaka kuifikia dunia anatumia mwanadamu, na shetani anapotaka kuifikia dunia anatumia mwanadamu. Ndio maana leo nikikuuliza, anayemloga mtu afukuzwe kazi ni mwanadamu au shetani? Umeelewa mpaka hapo? Anayemloga mtu asizae ni shetani au mwanadamu? Anayemloga mtu asisome ni shetani au mwanadamu? Anayemloga mtu awe maskini awe kichaa ni shetani au mwanadamu? Umeelewa mpaka hapo? Sasa kama mwanadamu anawezaje kufanya hivi vitu vyote? Ndio tunarudi sasa pale kwamba shetani anapotaka kufanya kazi anatumia watu ambao watu wao wanakuwa ni washirikina, watu wao wanakuwa ni wachawi, watu wao wanakuwa ni waabudu shetani, Freemason, Illuminati, Devilship. Watu wao wanakuwa ni magrupu mengi. Kuna vikundi vingi vya watu waabudio shetani, kama unavyoona kuna vikundi vingi vya warokore na vikundi vya dini nyingi unavyoziona hapa duniani, na wao wako hivyo. Sema tofauti ya wao ni kwamba wanajificha, wanafanya ibada zao kwa siri. Sisi ambao tunamwabudu Mungu tuko wazi. Umeona? Sasa shetani anafanya kazi kwa kutumia mwanadamu. Unaposema shetani ameyafunga maisha yangu, sio kwamba shetani alitoka kuzimu akaja kufunga maisha yako wewe. Alitumia binadamu mwenzio kufunga maisha yako. Alitumia binadamu mwenzio kuharibu maisha yako. Alitumia binadamu mwenzio kufunga maisha yako. Ndio maana mtu anapofungwa lazima awepo mwanadamu aliyechukua vitu vyake, huyo mtu akamfunga. Kwa mfano, mtu akitaka kufunga akili zako lazima achukue nywele zako. Mtu akitaka kufunga uchumi wako lazima achukue kucha zako ama damu inayotoka katikati ya mikono, ndo ataiba nyota ya uchumi. Mtu akitaka kuchukua hatua zako za maendeleo na mafanikio lazima aibe kucha zako za miguu au achukue nyayo zako. Mtu akitaka aibe utambulisho wako lazima atafute nguo ambayo unaipenda sana ndo aichukue. Mtu akitaka kufunga malango ya kizazi lazima achukue chupi unayoivaa, ama kama ni mwanamke achukue pedi ile inayotokana na damu yake ya hedhi. Umeelewa? Kwa nini anatumiwa na nani? Na shetani. Kwa hiyo shetani huwezi kumuona kwa mwili. Shetani ni binadamu anayekaa ndani ya mwili wa mwanadamu. Umeelewa vizuri mpaka hapo? Sasa huyu mtu aliyopigwa na ushetani, ili ushetani ule muondoke, lazima aende akasaidiwe na Mungu. Anaenda kusaidiwa na Mungu wapi? Si kanisani? Anaenda kusaidiwa na Mungu kanisani, ambapo kanisani pale ndo anakutana na mtumishi wa Mungu. Mtumishi wa Mungu yule Mungu ndo kampa kibali kwamba wewe utakaa hapa chini yangu, utafanya kazi ya kuwasaidia watu walioshambuliwa na shetani kupitia wanadamu. Kwa hiyo watumishi wa Mungu ndio maana wanatakiwa waheshimiwe, kwa sababu wanaposimama pale msiwadharau.
Wana kazi nzito.
Kazi nzito, tuna kazi sisi ya kupambana na mashetani. Umeelewa? Kwa hiyo anapokuja pale, nini? Mimi sijui maisha yangu yameenda 1 2 3, kuna 1 2 3. Haya, simama hapa. Sema Bwana Yesu, sema Bwana Yesu, ninakuja mbele zako, ninatubu dhambi zangu zote nilizozifanya kwa kuwaza, kwa kunena, kwa kutenda. Haya, unaanza kumuombea pale, anaanguka chini, pepo zinamuondoka. Anaanza kusema, oh, nilikuwa nasikia mgongo unauma, mgongo wa ume. Nilikuwa nasikia kiuno kinauma, kiuno wa kiume. Kwa nini? Kwa sababu ya amesaidiwa kwenye madhabahu ya Mungu. Kwa hiyo hivyo vitu vieleweke sana.
Sawa. Kwa kiwango hiki cha kushuka kwa maadili, Unaizungumziaje wewe kama mtumishi?
Sasa kushuka kwa maadili, ndio maana nikasema hili ni janga la kidunia na janga la kitaifa pia. Kwa sababu wanaume kwa wanaume hawezi kuleta kizazi, wanawake kwa wanawake hawezi kuleta kizazi. Kwa maana hiyo ni mpango wa shetani kufanya dunia isiendelee. Isiendelee maana yake isiinuke, kwa sababu mwanaume hawezi kuzaa kwa mwanaume kwa mwanaume, mwanamke kwa mwanamke hawezi kuzaa. Ili wazae lazima kukutane mwanaume na nani? Na mwanamke. Kwa hiyo hicho ni kizazi ambacho shetani anakitengeneza cha kufanya uzao usiongezeke katika hii dunia. Kwa hiyo kitu kama hiki watu wasikishabikie. Kitu kama hiki watu wanapaswa wakipinge sana. Kwa sababu hiki kitu unakichekea sasa hivi. Sasa hivi kinachekewa, lakini kikienea dunia itapungua. Watu wala hawataweza kuwa wanaendelea. Watu watakuwa wamesimama pale pale. Manake tunarudi kule kule tena kwenye Sodoma na Gomora. Tunarudi kule kule tena katika nyakati za kina Nuhu. Kwamba itafika kipindi watu hawataweza kuongezeka idadi katika dunia. Badala yake watu watakuwa wanapungua katika nini? Dunia.
Huyu kijana ambaye ameamua kumrudia Mwenyezi Mungu, anajiita Philemon Aggrey. Aliwahi kuwa shoga na alijinasibu kwamba yeye ni shoga, anatembea na wanaume wenzake. Kwa sasa ameokoka na kumrudia Mwenyezi Mungu. Amezungumza mambo mengi sana na kuwasihi wazazi kwamba mwangalie mwanao, mwenendo wa mwanao, angalia marafiki zake, usipende mwanao awe na marafiki wa aina moja, kwamba kila mara anataka kuwa na rafiki fulani, kwamba hawezi kulala pasipokuwa na mtu fulani, rafiki yake fulani. Tunamzungumziaje huyu kijana ambaye ameamua kuyarudisha maisha yake kwa Mwenyezi Mungu?
Hilo ni jambo zuri. Kama ameamua kurudisha maisha yake kwa Mungu, hiyo ni jambo zuri sana. Na mtu kama huyu basi watu kama kwenye kanisa wampokee, kwa sababu kutoka kwenye mambo kama hayo kwa kizazi cha sasa hivi sio kazi rahisi, ni kazi kubwa sana. Kwa hiyo mtu kama huyu amefikia hatua ya kujitoa na kusema kwamba yeye amekuwa hivi, basi yeye ameamua kuokoka, ameamua kubadilika, sio tena kitu cha kumbeza, yani ni kitu ambacho cha kumsikiliza. Mimi nataka niongee kitu kimoja. Huyo Aggrey ndio ameokoka, lakini kuna wapo watu wengine, sitaki niwataje majina. Kuna mtu mmoja alikuwa shoga, ameokoka sasa hivi ana mke na watoto wawili na hana mambo hayo ya ajabu. Ameacha na anaishi vizuri na familia yake. Amezaa tena watoto wawili wa kiume na watoto wamefanana naye copyright. Kwa hiyo inawezekana, ila kwa mtu ambaye mimi nahusika na masuala ya kuombea watu kufunguliwa na vifungo mbalimbali, mimi nafahamu roho nyingi zinazowatesa watu zinatokana na mapepo. Unanisikia? Hata hawa watu ambao mashoga, mimi kuombea mashoga sijaanza jana ama juzi. Unashangaa ndani yake kuna roho zinalipuka, zinakuambia sisi tumetumwa na mtu fulani, tumetumwa na mtu fulani, tumetumwa na ndugu yake, tumetumwa na mganga fulani. Mmetumwa wafanyeje? Bwana huyu anapokuwa katika shughuli zake kama hivi kule kwenye madhabahu ya mtu fulani ni sadaka, ni kafara. Kwa hiyo mwingine, unanisikia, anakuwa hivyo kwa sababu ya kafara lililotengenezwa za watu wengine kufanikisha mambo yao. Hivyo vitu watu wanapaswa vielewe. Watu wanapaswa vielewe. Ushoga muda mwingine ni roho. Ushoga muda mwingine ni roho. Kuna watu wengine wanakuwa mashoga kwa tamaa, lakini wengine wanakuwa mashoga kwa sababu ya roho. Zile roho zinaachiliwa ndani yao. Yapo hata kuna majini yapo, majini kabisa. Kama kiroho huko vizuri kitupiwa unaweza ukawa shoga. Yapo katika aina, kuna aina karibia 680 na za majini. Naposema aina 680 na za majini, na maanisha, unasikia? Na maanisha ukoo, koo za majini. Ukisikia makata, makata ni ukoo
Majini.
wa majini. Ndio maana leo unaweza kushangaa kanisa hili ni makata toka, kanisa lingine ni makata toka, kanisa lingine ni makata toka. Dunia nzima wasema wewe makata toka. Sasa huyo makata huyo ni mmoja au vipi? Wale makata ni ukoo. Unanielewa vizuri? Kama unavyosikia Wachina. Wachina ni ukoo ule wa China, taifa la nani? La Wachina. Taifa manake ni kusanyiko la watu wa China.
Lile kusanyiko kazi yao ni nini? Ujenzi. Jamani, tuko pamoja? Kwa hiyo ukitaka kujenga, kufanya miradi ya ujenzi wa mabarabara, majumba, manini, magorofa, maofisi, ongea na Wachina. Wachina wako vizuri kwenye mambo hayo. Umeelewa? Sasa mashetani nao ndio hivyo hivyo. Mashetani nao ndio hivyo hivyo. Umeona? Kuna mashetani kama hivyo unavyosikia makata. Makata maana yake kazi yake ni kuua. Subiani kazi yake ni kuharibu mimba.
Okay.
Umeelewa? Kuharibu mimba, kufunga siku za mwanamke. Jini maaba kazi yake kuharibu ndoa na maisha ya mtu. Umeona? Kwa hiyo ukisikia jini maaba ni ukoo. Kama unavyosikia Warusi, unavyosikia Wajapani, unavyosikia Wachina. Wajapani wana kazi yao, Warusi wana kazi yao, Wachina wana kazi yao. Umeelewa? Kwamba hawa Wachina wanahusika naye, Wahindi wanahusika na vitu hivi. Sasa majini nao koo zao ndio hivyo hivyo. Kuna majini ambayo yanatumika kuwaletea watu pesa. Kuna majini yanatumika kuharibu maisha ya watu. Kuna majini yanatumika kufunga maisha ya watu. Kuna majini yanayotumika kuharibu ndoa. Majini yanatumika kuharibu mimba. Huo ni ukoo. Yapo mamilioni na mamilioni. Ndio maana unaweza ukashangaa watu waliofungwa na jini maaba ni wengi, na watu waliofungwa na jini makata ni walio wanashambulia majini makata ni wengi, watu waliokuwa na Sharifu ni wengi, watu waliokuwa na Maimuna ni wengi. Kwa nini? Kwa sababu ule ni ukoo. Umeona? Ule ni ukoo. Ehe, ule pale ni ukoo. Sasa hawa ambao wamepotea kwenye roho za ushoga, ambao wengine ni wanasagana wanawake kwa wanawake, wengine wanaume kwa wanaume wanaingiliana, wengine wanakuwa ni mapepo. Wengi wao tuliokuwa tukiwaombea, unakuta pepo zinalipuka zinazungumza,
Nimetumwa na mtu.
tumetumwa na mtu fulani. Sasa yale mapepo yakitoka, yule mtu anarudi katika hali yake. Kwa mfano, kuna shoga mmoja tulimuombea, alikuwa na ipsi, yani ipsi za maana, na ana maziwa kabisa yamevimba kama mwanamke, na hajachoma sindano.
Ni kama hivi hapa.
Yani umbo lake ni mwanamke kabisa, hata ndevu alikuwa wote. Baada ya kuombewa, yule mtu akalipuka mapepo kwamba anafanyiziwa yale mambo na watu ambao wanajuana naye, yani watu kutoka kwenye koo moja. Baada ya kuombewa kufunguka, yule mtu alilia pale sana, akaanza kubadilika, kuachana na hivyo vitu. Na alisimama kwenye ulokole mpaka umauti ukaja ukamkumba kwenye ulokole.
Na alirudi kwa kawaida kabisa.
Alirudi kwa kawaida, ila yeye alikuwa hajaoa, alikuja umauti ukamkumba. Umauti ulikuja ukampata. Ila watu kama hao wanahitaji support sana, kwa sababu yeye maisha yake yote alikuwa anaishi kwa ajili ya wanaume. Kwa hiyo anahitaji support kwanza, support ya kiroho. Mbili, support ya watu wanaomzunguka. Tatu, support ya kimaisha. Wanahitaji support sana. Kama si watu wote tukakaa tukajua jinsi gani ya watu wao kuwa support, nadhani tukipambana na mapambano haya, Mungu anaweza akatusaidia vijana wengi wakabadilika. Lakini Tanzania inakosekana support, na mtu mwingine anaweza kaanzisha hapa NGO yake akasema ana support, hamna chochote. Hela zinapokuja misaada anaipiga, na kule msaada hamna. Sasa kwa kweli tubadilike sisi wa Tanzania kwa vitu kama hivi, tunapopata support na misaada.